Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu watazamaji, niliyoko mbele yenu naitwa Dr. Balagomwa, tabibu wa tiba asili, tiba mbadala. Kwa leo nimewaletea kipindi kingine ambacho naelezea maradhi yanayosumbua wakina mama na akina dada kwa sasa, ambayo ni maradhi ya hormone imbalance. Hormone imbalance ni kitendo cha kuongezeka au kupungua kwa vichocheo vya mwili ndani ya mwili wa mwanamke au katika mwili wa akina dada kwa sasa. Naposema hormone imbalance, hasa kwa akina dada au akina mama, tunazungumzia homoni mbili, progesterone hormone na estrogen hormone. Zinapokuwa haziko katika usawa, ndio inatokea kitu kinachoitwa hormone imbalance. Kwa sasa imekuwa tatizo la akina dada na akina mama wengi, na hasa ni kutokana na mfumo wa maisha wanaoishi na mfumo wa vyakula wanavyokula, ambapo ni changamoto la sasa. Hebu tuangalie visababishi vya hormone imbalance. Vipo visababishi mbalimbali ambavyo vinasababisha uwepo wa hormone imbalance kwa kina mama na kina dada kwa sasa. Cha kwanza ni uwepo wa sumu nyingi mwilini, na hii ni kutokana na vyakula wanavyokula, hasa vyakula vya viwandani. Unakuta vinazalisha sumu mwilini ambayo inaenda kuathiri homoni ndani ya mwili, ambayo unakuta inaleta changamoto ya homoni kwa sasa. Tatizo lingine matumizi ya madawa ya uzazi wa mpango, hasa kwa watu wanaopenda kutumia sindano, vijiti au vitanzi au vidonge kwa sababu madawa ya uzazi wa mpango yale, cha kwanza yanaenda kuathiri homoni, ambayo unakuta mtu anaweza kutumia uzazi wa mpango ili asipate ujauzito, labda anapanga majira. Cha kwanza unajikuta inapoathiri ile homoni, kwa hiyo unakuta kuna mtu anakuwa haoni hedhi yake, au mtu mwingine anaingia hedhi kwa mwezi mara mbili wakati itakiwe mara moja. Kwa hiyo utumiaji wa uzazi wa mpango ni moja ya changamoto ya kusababisha tatizo la hormone imbalance. Tatizo lingine linalosababisha maradhi ya hormone imbalance kwa sasa ni maradhi mbalimbali, kwa mfano kama ugonjwa wa PID, pelvic inflammatory disease, ambapo imekuwa ni changamoto kwa kina dada kwa sasa au kina mama kwa sasa. Imekuwa ni mtu anapopata PID inamwathiri baadaye inasababisha kutokea kwa hormone imbalance. Baada ya kuangalia maana ya hormone imbalance na kuangalia visababishi, hebu tuangalie dalili za hormone imbalance. Kuna dalili mbalimbali zinazomtokea mdada au mama ambaye amepata changamoto la hormone imbalance. Dalili ya kwanza ni kutokuona hedhi. Unakuta mtu alikuwa anaenda kwa mwezi vizuri, unashangaa mwezi huu unaisha, wa pili, wa tatu haoni hedhi, na hiyo ni kutokana na homoni hasa ya estrogen inakuwa iko chini. Unakuta tayari haiwezi kujenga ukuta kwa ajili ya kuandaa hedhi kutoka, au unakuta inakuwa abnormality, estrogen au progesterone ikiwa nyingi, unakuta tayari mwanamke anaingia period kwa mwezi mara mbili au miezi miwili mitatu minne, anakuwa ni mwenye kuona hedhi, ambayo tayari hilo ni tatizo la hormone imbalance, ni moja katika dalili za hormone imbalance. Dalili nyingine ni kupata maumivu katika tendo la jimai, tendo la ndoa. Unakuta tayari mwanamke mwanzo alikuwa anafurahia tendo la ndoa, inapotokea changamoto ya hormone imbalance anakuwa ni mwenye kupata maumivu. Kwa sababu gani? Tayari hasa estrogen ikiwa chini, haina uwezo wa kuzalisha uteute katika maumbile yake wakati wa kufanya tendo la jimai. Dalili nyingine ni kupungua kwa hisia katika tendo la ndoa, ambayo imekuwa changamoto ya sasa kwa wanawake wengi. Asilimia kubwa ya wanawake kwa sasa wamekuwa ni wenye kupata changamoto na kupoteza hisia kwenye tendo la ndoa, hasa wanapokuwa katika tendo la ndoa na wenzao. Hata mwenzake mwandae aje, unakuta hataki kabisa, unakuta hana hisia. Hiyo ni kutokana na hormone imbalance, hasa estrogen ndio inayomwandaa mwanamke wakati wa tendo la ndoa na kuleta hisia na kuleta uteute. Dalili nyingine ni mabadiliko katika mwili, mathalan kutokana mwanamke unakuta anapata vipelepele na chunusi. Hilo ni tatizo la hormone imbalance. Unakuta mdada anakuwa ni mwenye kupata vipele, chunusi, hiyo ni tatizo la hormone imbalance. Dalili nyingine ni kutoka na jasho jingi wakati wa usiku. Unakuta mwanamke anakuwa ni mwenye kupata jasho jingi wakati wa usiku. Unakuta ni changamoto ambayo inawasumbua wanawake kwa sasa. Dalili nyingine ya hormone imbalance ni mwanamke kuto kupata ujauzito. Unakuta mwanamke mwingine hapati ujauzito kutokana na nini? Homoni yake inakuwa iko chini, haina uwezo wa kuzalisha mayai yenye kuweza kufanyiwa urutubishaji na mbegu ya mwanaume. Hiyo ni changamoto katika dalili za Homoni. Baada ya kuangalia dalili ya hormone imbalance, hebu tuangalie madhara yake. Madhara ya kwanza kabisa ni mwanamke kutoa kupata ujauzito. Unakuta tayari homoni ikiwa chini, unakuta mwanamke hawezi akapata ujauzito. Madhara mengine ni maumivu katika tendo la ndoa. Unakuta tayari homoni hasa estrogen inaleta uteute katika tendo la ndoa na kuleta hisia. Inapokuwa chini, tayari mwanamke anakuwa ni mwenye kupata maumivu katika tendo la ndoa. Unakuta hajisikii hamu ya kufanya tendo la ndoa na mwenzake. Madhara mengine ni kuziba kwa mirija. Hormone imbalance huwa inasababisha kuziba kwa mirija kwa kina dada na kina mama wengi. Madhara mengine ya hormone imbalance ni mwanamke kutoka hedhi wakati wa ujauzito, na huwa inawatokea wanawake wengi. Anashangaa akiwa ni mjamzito anapata hedhi, lakini hedhi yake inakuwa sio ile damu nzito, inakuwa damu nyepesi ambayo haina madhara kwa kiumbe kilichoko ndani ya tumbo lake. Na hasa homoni ya progesterone ikizidi, ndio unakuta mwanamke yuko hedhi anashangaa anatoka damu, lakini damu yake inakuwa ni nyepesi ambayo haina madhara kwa kiumbe. Baada ya kuangalia madhara yake, basi hebu tuangalie tiba yenyewe ambayo Dr. Balagomwa nimewaletea kwa leo. Tiba na dawa ambayo inaitwa Akadiohesha. Akadiohesha hii ni dawa nzuri ambayo watu wengi wanatumia, inawasaidia sana sana maradhi ya hormone imbalance. Kwa wale ambao walikuwa hawaoni hedhi, unakuta mtu, kuna watu wanatibiwa anasema alikuwa na mwaka mzima haoni period, ila anatumia dawa hii au anajalia anaona hedhi. Kuna hata wale ambao wana changamoto ya uzazi kutokana na homoni, wanatumia dawa hii, Allah anajalia. Ni dawa nzuri kwa wanawake wenye au wanawake au kina dada wenye maradhi ya hormone imbalance, kwa sababu ni dawa ambayo inaenda kuimarisha mfumo mzima wa homoni, pia inasafisha na mirija. Unajikuta mtu alikuwa haoni period, anashangaa anatumia dawa, Allah anajalia anaona period. Mtu alikuwa hapati ujauzito, pia anapata ujauzito. Na pia kuna wale ambao wanapata changamoto ya hisia katika tendo la ndoa, wanaitumia sana na wanashukuru. Unakuta mwanamke alikuwa maumbile yake hana uteute anapoandaliwa na mwenzake, lakini unapotumia dawa hii inakufanya unakuwa na hisia katika tendo la ndoa, unapata ute katika tendo la ndoa na kufurahia tendo la ndoa. Wewe dada au mama ambaye uko kwenye ndoa ambaye unahangaika na changamoto katika tendo la ndoa kutoka kupata hisia vizuri, dawa hii inaitwa Kadiohesha. Inapatikana kwangu Dr. Balagomwa, ambapo ofisi yangu niko Temeke Tandika, karibu na roundabout ya Majaribio. Kwa wale ambao wako ndani ya nchi hasa Dar es Salaam, wanaweza kufika moja kwa moja ofisini kwangu. Ukiwa mbali pia na kutumia kwa njia ya mabasi kwa wale wako nje ya mkoa wa Dar es Salaam kama Mbeya, Kigoma, Mwanza, wapi tunawasiliana, dawa inakufikia kwa njia ya basi. Hata wale wa nje ya nchi na watumia kupitia kwa njia ya ndege. Kwa hiyo uwe uko nje ya nchi, uwe na imani, dawa itakufikia vizuri sana. Kwa mitandao ya kijamii napatikana YouTube Dr. Balagomwa, Instagram, WhatsApp unanipata bila shida. Na namba zinazotumika hasa Airtel ndio ipo WhatsApp, Instagram, YouTube ambayo ni 0694029277, 0694029277, pia na Tigo 0655782996, 0655782996. Pia namba zipo chini zinapita hapo, utachukua, utanipigia, tutawasiliana, tiba na kufikia popote ulipo. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.